Mheshimiwa Tweve,
Kwa niaba ya mheshimiwa, naomba niulize kwa niaba.
kwa niaba,
Haya.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Tweve naomba swali lake namba 53 lipate majibu ya serikali.
sio wewe, kaa chini. Nani mchafu? Mchafu, jibu swali.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Hebu ngoja kwanza. Mheshimiwa, kitendo cha kifanya sio kitendo cha kibunge. Nakwambia kitendo cha kifanya sio kitendo cha kibunge. Mheshimiwa Mchafu.
Ninakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, sasa naomba swali lake namba 53 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipindi cha mwaka 2017 hadi 2023 serikali imenunua viuadudu vyenye thamani ya shilingi bilioni 5.9 na kutumika katika ngazi ya halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha uhakika wa upatikanaji wa viwadudu kutoka kiwanda cha Kibaha kwa kipindi cha mwaka 2024-2026, Wizara ya Afya imeomba kupatiwa jumla ya shilingi bilioni 129.1 kwa ajili ya utekelezaji wa afua unyunyuziaji wa viwadudu ili kuangamiza viluilui vya mbu kwenye mazalia ili kufikia lengo la kutokomeza malaria ifikapo 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Afya inashirikiana na Shirika la Taifa la Maendeleo la Shirika la Afya la Taifa la Maendeleo ya Viwanda kuhakikisha kiwanda kinapata ithibati kutoka Shirika la Afya Duniani ili kuongeza wigo wa upatikanaji wa fedha za kutekeleza afua hii ili kutoa kwa wadau mbalimbali kwa mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mchafu.
Ninakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, je, serikali ina mpango gani kuhakikisha mkataba wa Bilateral Offtake Agreement unasainiwa ili kuiwezesha Wizara ya Afya kununua dawa zinazotengenezwa na kiwanda hiki ili kutokomeza malaria nchini? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ninataka kujua sasa ni lini kiwanda hichi kitalipa deni linalodaiwa na TANESCO ili waweze kurudishiwa umeme na kuhakikisha kazi ya uzalishaji ya dawa ya viuadudu inaendelea kwa kasi ile ile. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa Afya pamoja na Waziri wa Viwanda wameshaunda task force ambayo inashughulikia ili kiwanda hiki kiweze kupata ithibati na hiyo mikataba kuweza kusainiwa, na wiki ijayo tunakutana kwa ajili ya kuona ni namna gani tunaweza kwenda mbele na tatizo hili. Lakini pia swali lako la pili la swala la umeme, nafikiri mojawapo ya ajenda kwenye hicho kikao itakuwa pamoja na hili swala la umeme, tutalitatua kwa pamoja. Nataka kuhakikishia Mheshimiwa mbunge hili swala litashughulikiwa na litapata suluhu sio muda mrefu.